Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, katika kipindi hiki cha halaqah hakuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ni mwingi wa fadhila na rehma, anayestahili kushukuriwa kwa shukurani zilizo na dhati na zilizokamilika. Nikimtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na alize na maswahaba wake na Waislamu wote wataoshikamana na sunna na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Ama baada ya hayo, kwa hakika natoa shukurani nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa fursa nyingine tena kwa mara nyingine ili tuweze kukaa pamoja kwenye kikao hiki na kukumbusha machache katika mengi yameelezwa na dini yetu, na hata katika mada muhimu sana kama hii ambayo mmeteua tuizungumzie kwa siku ya leo, pamoja na uzito wake, pamoja na umuhimu wake, japo ni mada nzito kabisa na ujuzi wetu pia ndio huyo ni wa kujaribu. Tutajaribu kiasi atachowezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuweka wazi kiasi kwa yale tutakayowezeshwa na Allah, ili kazi ya da'wa na kazi ya kuita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala izidi kuwa wazi na watu wazidi kupata wepesi na urahisi kwenye kazi hiyo. Hivyo ni kwa sababu kazi ya da'wa ni moja katika kazi kubwa katika dini ya Uislamu, na sintokuwa nimekwenda mbali zaidi iwapo nitazungumzia kwamba kazi ya da'wa ndiyo kazi kubwa katika kazi zote ambazo zinazofanywa katika Uislamu. Ashraful a'mal, katika kazi kubwa tukufu ndani ya Uislamu ni kazi ya da'wa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kaeleza hivyo, kuonyesha uzito wa yule anayefanya kazi hiyo na kwamba hawezi kulingana na yeyote katika binadamu. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumlani sheitani, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, nani atayekuwa mwenye kauli njema, mwenye kauli nzuri zaidi kwa watu kuliko yule ambaye amewaita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huku akitenda mema na akisema mimi ni katika wenye kujisalimisha kwa Allah. Haya ikaonyesha kuwa kuwaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu, kuwaita watu kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, kuwaelekeza watu kwa Allah ni moja katika kazi kubwa, ni moja katika maneno makubwa anayoyatamka mwanadamu. Dalili ya kuonyesha kwamba hakutapatikana maneno bora, hapatopatikana njia nzuri atayoipita mwanadamu kuliko yule ambaye kasimama kwa ajili ya kuwaita watu, kuwaonyesha njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu huyo anawaita watu katika falah, anawaelekeza watu katika kufaulu, anawaelekeza watu katika kupata kheri yao ya dunia na kheri ya akhera, na anayekusanya hayo mawili ndiyo kafaulu. Kwa sababu mtu anaweza akafaulu duniani, lakini ya kufaulu akhera halitopatikana isipokuwa apite katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo atafaulu dunia yake na afaulu akhera yake, na hayatofikia hapo isipokuwa kupitia katika njia ya kuelekezwa na kuonyeshwa. Kumbe yule anayefanya kazi hiyo ya kuwaelekeza watu na kuwaonyesha njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu bora, ni mtu mwenye kufanya kazi kubwa ambayo haina mfano katika kazi tulizofanya. Naam. Halo?
Naam, tuko pamoja.
Naam, ndugu zangu Waislamu, na hili la kuonyesha umuhimu wa kazi ya dawa ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye anayetaka kuwafikishia ndugu zake Waislamu au kuwafikishia hata wasiokuwa Waislamu ulivyo Uislamu.
Ni wajibu kwa Muislamu kuwafikishia watu wote katika maisha, wakiwa Waislamu, wakiwa sio kwa Waislamu, waujue Uislamu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliuleta Uislamu ili uwatengenezee watu maisha yao, uwaboreshee watu maisha yao, wafikie kumridhisha Mola wao. Kwa hivyo njia ya dawa ndio njia pekee inawafikisha watu katika uhakika wa Uislamu na kwenye uzuri wa Uislamu. Kwa hivyo inakuwa ni moja katika lazima au katika dharura ya Muislamu katika maisha yake kuishi jambo kama hili. Kwa kuwa ni katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyaishi, ndio maana kuchagua kwenu mada ya kueleza adabu za dawa ni katika kutaka kuboresha na kuonyesha uzuri wa namna atavyotumia Muislamu ili awafahamishe wenzie na awafahamishe hata wasiokuwa Waislamu waujue Uislamu na uzuri wake, wajue mazuri ya Uislamu, wajue neema ya Uislamu, waone kuwa Uislamu una kile cha ziada ambacho hakipo kwenye njia yoyote ile katika njia za maisha wanazoziishi binadamu. Kwa hivyo adabu za dawa ni mambo ambayo yanatakiwa kuwa ni mkakati au ni mikakati ya mambo ambayo yanatakiwa katika kazi hii anayeitekeleza mlinganiaji ili aweze kufanikisha katika kazi hii ya kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana kwamba kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu ni jambo bora kabisa, lakini kama halikutumiwa kwa njia zilizokuwa nzuri, njia zenye kufaa, yaweza kugeuka kuwa njia kitendo kibaya, kwa sababu kitawapelekea wale wanaoitwa kupuuza na kukaidika na kukataa, na hivyo ikawa ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hautawafikia watu kwa sababu ya utaratibu na njia alizozitumia mfikishaji. Ndiyo maana ikawa ina lazima mfikishaji ambaye anayetaka kutumia njia zake au utaratibu wake kuwafikishia watu yale anayoyataka Mwenyezi Mungu na kuwaonya watu yale anayoyakataa Mwenyezi Mungu, lazima awe kwenye njia na utaratibu mzuri utamfanikisha yeye katika kazi yake hiyo iweze kufaulu na kufikia matunda. Huyu utaratibu wote unapokusanyika ndio unaitwa adabu dawa ila Allah azza wa jalla, yani adabu za kufikisha mafunzo kwa watu yanayemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ufikishe mafunzo hayo katika utaratibu na mfumo ambao utawapelekea hao wanaoambiwa wawe ni wepesi wa kuelewa, wawe ni wepesi wa kusikia, na wawe ni wepesi wa kuonyeka katika lile wanaloonywa kwalo, na wawe ni wepesi wa kutekeleza lile wanaloombwa kutekeleza. Kwa nini tuseme kuwa lazima kazi ya dawa au kufikisha ujumbe kwa watu yatakiwa kuwa mikakati ambayo itakuwa inapendezesha kazi hizo iwe inaitwa adabu dawa? Kwa nini? Kwa sababu si kila mtu anaweza kumfikia mtu katika kumwelewesha lile ambalo analolikusudia. Kama walivyosema wanavioni kwamba innal wusula ila qulubi nnasi amrun shaqun yuhsinuhu qalilun min almuwaffaqin wa kathirun min annasi yahumuna hawla hadha alqalb wala yastati'una alwuluja ilayhi, kwamba watu wengi, yani kuwafikia, si kwamba ni rahisi kila mtu kuwa na uwezo wa kuwafikia watu kwenye roho zao. Unapotaka kuwaeleza maneno kwamba utafikia katika kile ambacho nafsi zao zinahitaji, kwani kufikia watu katika kile ambacho nafsi zao zinahitaji ni jambo ngumu sana. Ni watu wachache kabisa katika wale waliojaliwa na Allah ndiye wana uwezo wa kuzungumza maneno yao yakaingia katika roho za wale wenye kuambiwa. Watu wengi hujaribu, lakini huzunguka tu pembeni na maneno yao yakawa hayana uwezo, hayana nguvu ya kuingia katika nafsi inayoelekezwa au inayoambiwa, kwa sababu ima ya uwezo mdogo na ujuzi mdogo au utaratibu uliotumiwa sio wenye kufaa ili mtu huyo aweze kuelewa. Unamkuta mtu anazunguka tu pasina kuingiza maneno yake yakaingia katika moyo wa mwenye kuambiwa. Hivyo ikawa Kazi hii ya kuwafikishia watu mpaka wapatwe katika nafsi zao ni kazi ngumu, itahitaji umahiri, inahitaji ufanisi wa hali ya juu, inahitaji mtu awe ameandaliwa maandalizi mazuri yatayempelekea yale anayoyasema yaingie katika masikio ya watu na yafike katika nafsi zao. Na ndiyo maana ukitazama Qur'ani tukufu unakuta imetupangia njia, imetuwekea njia ambazo zitamsaidia mlinganiaji, zitamwezesha mlinganiaji kumiliki nafsi za watu, kumiliki roho za watu, kufikisha maneno yake kwenye roho za watu, iwapo atatumia njia zile ambazo zimeandaliwa na kupangiwa na Qur'ani tukufu. Ukiangalia katika Suratu Nahl katika aya ya 125, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza njia mojawapo katika zile zitamwelekeza na zitamrahisishia mlinganiaji kuwafikishia watu maneno yake na kuwafikishia watu dawa yake na wakaipata katika nafsi zao. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumlani shaitani, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasanati wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelekeza walinganiaji, akianzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mwalimu wa kwanza wa kuwaita watu kwa Allah, na kila ataipitia njia ya Mtume Muhammad ikaombwa kutumia uslubu huyu au njia hii. Waite watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waite watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia hikma, kwa kutumia utaratibu mzuri na mawaidha yaliokuwa mazuri, na uwajadili wale wanaohitaji kujadiliwa kwa njia na utaratibu uliokuwa mzuri zaidi. Hakika Mola wako yeye ndiye mjuzi kabisa, anayemjua yule ambaye kapotea njia yake, na ndiye mjuzi zaidi wa kuwafahamu na kuwatambua wote walioongoka. Aya hii ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehadid, ameashiria utaratibu utaotumiwa katika kufikisha ujumbe wa Allah kwa watu. Akaashiria jambo la kwanza al-hikma, hikma. Akaashiria jambo la pili al-mau'izatu al-hasana, mawaidha mazuri. Akaashiria jambo la tatu al-mujadalatu billati hiya ahsan, kujadiliana, kuhojiana na wanaohitajia kuhojiana nao wale katika wale wenye kufikishiwa, lakini kwa utaratibu uliokuwa mzuri zaidi. Ikawa njia tatu hizi ni njia mojawapo zitazompelekea mlinganiaji, atapopitia mojawapo katika hizo ataupata urahisi wa kuwafikia watu katika nafsi zao, wa kuwafikia watu kwenye roho zao, wa kufikisha ujumbe wake katika nafsi za watu bila usumbufu na tabu yoyote. Kama jinsi katika Qur'ani pia ukichunguza unaikuta kuna aya nyingine imeongeza njia ya nne ambayo inaweza ikatumiwa kama mojawapo katika njia za kuwakinaisha watu na kuwaelimisha watu na kuwaelewesha watu. Katika Suratul Ahzab aya 21 Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mna kielelezo kizuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wale ambao watakuwa wanataraji kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimalipo siku ya Kiyama, na wakamtaja Mwenyezi Mungu sana katika maisha yao. Kwa hivyo ikawa imepatikana njia nyingine ya nne ambaye ni alqudwatul hasana, kuwa na kielelezo kizuri, kuonekana wewe ni mfano mwema kwa watu pindi unapowaita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu ukaonekana wewe ni mwenye kuwaelekeza kwa mfano mwema unaoonyesha, wakasoma kwako kwa tabia, wakasoma kwako kwa mwenendo, wakasoma kwako kwa ile kielelezo ambacho wanachokiona kwako, ikawa hiyo inachangana na maneno unayoyatamka, huwapelekea watu kuwa na wepesi wa kuelewa na kuzingatia zaidi yale utakayowaambia. Hizi njia kama zilivyotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni njia za kutumiwa katika kuwalingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuzitekeleza njia hizi ni katika kutekeleza adabu za dawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelekeza watu watumie njia hizo katika kulingania, ndiyo adabu ya dawa. Yaani mtu unatumia utaratibu uliowekwa na Allah katika kufikisha wito wako kwa watu, ndiyo adabu ya dawa. Kwa hivyo tukitumia njia ya kwanza, njia ya hikma aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikma, waite watu katika njia ya Mola wako kwa kutumia njia ya hikma, kwa kutumia hikma. Hikma ni neno ambalo lina maana, lakini maana yake ya karibu sana na hasa kwenye mlango huu wa da'wa ni isabatul haqqi bil ilmi wal aqli fil qawli wal amali ma'an. Ni mtu kupatia ukweli, kupatia haki kwa kauli yako au vitendo vyako, kwa kauli yako au vitendo vyako, kwa hoja ya ilmu na akili. Yaani ukapatia haki kwa kutumia hoja ya ilmu na kutumia hoja ya busara, sawa umepatia kwenye kauli yako unapozungumza au kwenye vitendo vyako unapotenda. Hii ndiyo hikma utakuwa umeitumia. Ukitumia katika kufikisha kwako wito wa Allah kwa watu, ukatumia utaratibu ambao utapelekea wewe kupatia haki kwa kupitia elimu ulionayo kwa njia ya maneno, au kwa kupitia elimu ulionayo na busara kwa njia ya vitendo, ukafikia kumkinaisha yule unayemwambia, basi umetumia hikma. Na hili la kukufikisha wewe kuelewa kwamba huyu linalomfaa kwa wakati huyu ni maneno na huyu linayemfaa kwa wakati huu ni vitendo, ndiyo hikma. Kwa sababu kuna yule ambaye utataka kumlingania kwa maneno na ikawa maneno hayawezi kumsaidia kitu, bali vitendo ndio vinamsaidia. Kwa hivyo utapotumia maneno ni kama utakuwa haukupatia lengo la kulingania wakati unapomlingania huyo. Na yule ambaye unapotaka kumlingania kwa vitendo, kumbe ni maneno ndio yangemfaa zaidi, wewe ukawa umetumia vitendo, kumbe utakuwa haujapatia njia hiyo ya hikma katika kumlingania. Kwa hivyo wewe mwenye kulingania unamtazama mlinganiaji, kile kinachohitajika kwa wakati ule, maukifu inataka nini. Iwapo maukifu itahitaji wewe kumweleza maneno ya akakusikia, utakuwa umepatia kwa kumwambia kwa maneno. Lakini iwapo maukifu itahitaji kumwambia maneno yakishindikizwa na vitendo, utakuwa umepatia ukimwambia maneno na vitendo. Kama alivyokuja sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba mara ya kwanza, Mtume akampa, akaja mara ya pili, alipokuja mara ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuonyesha kwa njia ya vitendo atavyofanya akishindikiza kwa maneno. Alimuuliza, nyumbani una kitu gani katika vitu ambavyo unamiliki? Ule akataja kile ambacho anachokimiliki nyumbani. Mtume akamwambia niletee hebu. Alipoleta hapo akamwambia unauza hiki bei gani? Na akatangaza kwa maswahaba, nani atakuwa tayari kuchukua chombo hiki? Akapatikana sahaba akatoa dinari 2. Mtume sallama akapokea, akampa yule jamaa, akamwambia dinari 2 hizi, moja nenda ukanunue chakula ili ule nyumbani kwako, na dinari nyingine nunua shoka, nenda msituni kakate kuni, halafu ninakupa siku 15 nisikuoni katika mji wa Madina. Kwa hivyo huyu akawa amepata maneno ya Mtume na kuna kitendo Mtume ametumia. Huyu alipochukua dinari moja ile akenda akanunua chakula, nyingine akanunua shoka, akenda msituni akakata kuni. Baada ya siku 15 Mtume akamuona msikitini amekaa na amevaa nguo mpya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba alaysa hadha ahsan min an yaj'ala ahadukum yadahu 'alatan yatakaffafu an-nas a'tawhu am mana'uhu. Akamwambia hii si unaona kuwa ndiyo bora wewe kwenda kutumika kwa mikono yako ukatoa jasho ukapata halali yako, si unaona kuwa ndiyo bora kuliko mmoja wenu akae ajifanye muhitaji na kunyoosha mkono wake kwa watu, wenye kumpa wampe na wenye kukataa kumpa wakatae? Mtume akawa amemwelekeza njia itayomfaa katika kuendeleza kazi zake au kujiendeleza mwenyewe kwa kutegemea nguvu zake na uwezo wake pasina kwenda kuomba kama ilivyokuwa tabia yake. Kwa hivyo hikma inatakiwa kumsoma yule anayeambiwa, hali yake inahitaji kuambiwa au inahitaji kuambiwa pamoja na maneno au pamoja na vitendo. Kwa hivyo wakati huyo Utapotumia vyote viwili ndio utakuwa umeitumia hikma. Hii njia ya hikma katika kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni njia kubwa sana ambayo inatumiwa katika kuwalingania watu kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati gani wewe mlinganiaji utaonekana umejawa na hikma katika ufikishaji wako? Madhahiru hikma, alama, dalili ambazo zitakuwa kwako ili wewe uwe kweli mwenye kuwa na hikma. Pindi unapotaka kuufikisha ujumbe kwa yoyote, utumie hikma ile katika kumfikishia ujumbe. Moja katika alama za mtu kuwa na hikma ni tartibu alawlawiyat. Tartibu alawlawiyat, mtu kuweza kujua kinachohitajika kwanza, yaani kujua priority, kile ambacho kinahitajika kwa wakati huyu leo ni nini na kesho kinachohitajika ni nini. Wakati utapokuwa ni mlinganiaji, unamlingania yule unayemkusudia na ukawa una uwezo wa kuelewa kinachohitajika zaidi kwake kwa wakati huyo ni kipi. Hii ndiyo hikma, na hilo ndilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kumtuma Muadhi Yaman, kwanza alimuuliza bima tad'u, utawalingania watu kitu gani? Ili ajue yule ambaye anayemtuma atalingania nini kwa wale anayewatuma. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innaka ta'ti qauma min ahli kitab, unawaendea watu waliopewa kitabu kabla, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu la ilaha illa Allah, la kwanza utalowaambia waite kwenye shahada, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije kuwaambia yaliyomo ndani ya Uislamu, wao bado hawajamjua Mwenyezi Mungu. Usije kuwaambia sheria, wao bado hawajamjua yule ambaye sheria hii unataka kuitangaza, mwenye sheria hiyo hawamtambui. Kumbe tartibu aulawiyat, kupangilia yanayohitajika, yanayolazimika, priority ni kitu gani kwa wakati huyu. Wakati huyo ni hikma au ni alama mojawapo ya kuonyesha kwamba mlinganiaji amejawa na hikma, kwa sababu kayaleta maneno ambayo yatakubaliana na mauqif, yanakubaliana na hali ya wakati na muda na zama. Jambo la pili katika vigezo au alama zinazoonyesha hikma katika kufikisha, atadarruju fi tatbiqi tilka alawlawiyat, mtu awe na utaratibu wa kidogo kidogo, yani unakwenda point kwa point, unakwenda hatua kwa hatua katika kuhakikisha yale ya umuhimu ulioyaona. Unapoona kwamba huyu mtu ni lazima tumfikishie haya mambo matatu mane ya umuhimu, lakini si lazima mambo matatu mane uyamfikishie kimpigo au yote wamwambie kwa wakati mmoja. Lazima pawe tadaruj, pawe unamfikishia hili linachukua muda, lingine linafata, ili azingatie la kwanza kisha azingatie la pili, kwa sababu kumwambia mengi yaweza kuwa sababu ya kumchosha na akapuuza na akachukia moja kwa moja, au kumwambia ya kuzidi kipimo cha kufahamu kwake. Pengine unaweza ukawa unamlingania, kumbe unamtoa kwenye njia yake ya kuelewa. Kwa hivyo unampa maneno ambao au unampa mafunzo yanayokubaliana na uwezo wake wa kupokea, uwezo wake wa kuelewa, uwezo wake wa kusikia. Kama jinsi alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema bashiru an-nasa ala qadri uqulihim aturiduna yukadhaba Allahu wa rasuluhu, wafikishieni watu mafunzo kipimo cha busara zao, mnataka Mwenyezi
Conference locked. Conference unlocked.
Samahani. Naam. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu akasema tubashiru an-nasa ala qadri uqulihim aturiduna yukadhaba Allahu wa rasuluhu, mnataka Mwenyezi Mungu na mtume wake wapingwe kwa sababu ya kufikisha yale ambayo yako zaidi au yako juu ya fahamu na akili za watu. Bimaana itatakiwa mwenye kufikisha awe mwenye kujipanga, anajua yanayohitajika, kisha yale yanayohitajika pia yafikishwe kwa utaratibu, yafikishwe step by step, kidogo kidogo. Halafu katika dalili za hikma, muraatu ahwali nnasi wa a'marihim wa mustawayatihim fi khitabihi da'awiyya, yaani awe ni mtu mwenye anatofautisha hali za watu, umri wa watu, mustawa wa watu, fahamu ya watu katika kuelewa. Uslubu utaitumia kuwafahamisha hawa wenye daraja hii, sio kwamba ndio itatumiwa kuwafahamisha wale. Kwa hivyo kila unaposimama mbele ya watu tayari huo umekwisha kuwa na kiasi fulani cha kufahamu hawa na kuelewa walivyo na namna ya uslubu utaitumia na njia utaitumia kuwafikishia. Anapokuwa mtu kajengeka kwenye hii misingi mitatu au kwenye vigezo hivi vitatu, ni dalili tosha ya kwamba kweli anayo hikma ya kuweza kuwalingania watu na kuwaambia watu, akaipata uslubu ambayo itawafikisha watu katika kile ambacho anakikusudia yeye. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatueleza kwenye aya akatuambia njia ya pili, bilhikmati wal mau'izati alhasana, tumia njia ya hikma katika kuwafikishia watu, ambayo tumeeleza katika mazungumzo yamepita. Njia ya pili, kutumia mawaidha mazuri. Mawaidha mazuri ni kuwafikishia watu maneno yaliyokuwa wazi, yanayofika kwenye roho zao moja kwa moja pasina kuhitaji kuuliza mtu mwingine. Almau'izatu alhasana hiya alqawlu as-sarihu al-latifu al-layyin alladhi yasilu ila alqulubi mubasharatan biduni ana, yani unawaambia watu maneno laini mepesi yenye kueleweka, yanafika kwenye roho zao pasina wao kusubiri tena mtu mwingine kuja kuwaambia alikusudia jambo fulani. Yani maneno yaliyokuwa wazi kabisa. Na hii ni moja katika sababu za kufaulu katika da'wa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Musa alayhi salam, yeye na ndugu yake Haruna walipokuwa tayari amewatuma kwa Firaun waende kumfikishia ujumbe, aliwaambia faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwambieni maneno laini, maneno mazuri yaliokuwa na wepesi, ili akumbuke au amuokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kutumia maneno laini na maneno ya kueleweka moja kwa moja, yasiyohitaji, yasiyokuwa ndani yake fumbo au yasiyokuwa ndani yake uzito fulani wa kuelewa, yatampelekea mwenye kuambiwa aelewe malengo na makusudio ya mzungumzaji pasina usumbufu wowote. Hilo ni jambo la pili. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo linahitajika wewe mlinganiaji unapotaka kuwaambia watu Mwenyezi Mungu kasema, Mtume kasema, ujawe na njia nzuri za kutoa maneno mazuri, maneno laini, ujawe na kujua namna utatumia maneno tofauti ya kuweza kumfikishia yule unayemwambia ili akinaiki kwa yale unamlingania kwayo. Uslubu iliyokuwa nzuri au mawaidha mazuri ni yale ambayo yamekuja yanaambatana na mahitaji ya yule unayemfikishia, yako sambamba na alivyo yeye katika kupokea. Kama ni katika wale ambao wanahitaji kutumiwa kwa maneno marefu, unajaribu kuyatumia marefu kiasi. Kama ni katika wale wanahitaji kuelewa kwa maneno mafupi, yanatumiwa maneno mafupi yasiyomchosha. Hii ndio yatakuwa mawaidha mazuri ambayo hayatochukua muda yakapoteza wakati. Na hata masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa akieleza yalivyokuwa mawaidha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hayakuwa mawaidha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwa mawaidha ya kukepa kabisa kiasi ambapo mwenye kuambiwa atachoka mpaka akasahau anayoambiwa, kama anavyosema mmoja katika masahaba, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna bilmau'izati khashyata as-sa'ama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuchagulia nyakati za mawaidha, tena anatuchukulia muda wa kutosha sawa sawa na haja kwenye mawaidha yake, kwa kuchelea tusichoki alafu tukapuuza kusikia. Kwa hivyo unachukua maneno yaliyokuwa mazuri tena kwa kipimo kizuri.
Kwa hivyo kuna dalili au alama za kuonyesha kwamba mawaidha ni mazuri. Madhahiru almau'izati alhasana, dalili au alama za mawaidha mazuri. Tukasema alama za mawaidha mazuri, ikhtiyaru alwaqti almunasibi laha. Moja, kwanza mawaidha yawe yamechaguliwa, umechaguliwa muda unakubaliana nayo mawaidha, yaani uwe na muda maalumu wa mawaidha yako, si kwamba saa zote itakuwa ni mawaidha, muda wote ni mawaidha mpaka unawachosha wale unaowaambia. Kuwepo muda maalum, kwa sababu si kwamba kila wakati mwenye kulinganiwa atakuwa na haja alinganiwe, bali pa uchague nyakati maalumu ambazo zina faida au zinapelekea kumwathiri zaidi, au nyakati ambazo haziambatani na wakati ambapo yeye yuko katika yale ambayo yameipoteza fahamu yake. Mfano, mtu yuko kwenye shughuli, yuko kwenye kazi, unamsikia mwambia Mwenyezi Mungu amesema, amesema, si mara nyingi kukusikia. Lakini ukiteua nyakati maalumu, mfano baada ya salatul fajri, wakati watu wote watakuwa wametulia baada ya usingizi. Aidha unachagua baada ya wakati wa salatul asri, watu wameshapumzika. Aidha baada ya salatul maghrib, muda maalum ambao utakuwa umetazamwa sawa na mazingira ya watu, sawa na kazi za watu. Huyo muda unaweza kuwa unaifaa mimi kuwapitia hao na kuwafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au wakati fulani mtu anapokuwa amepatwa na uoga, ameshukiwa na msiba, mfano kuna msiba umeshuka umewapata watu katika jiji, yaani ni wakati ambapo nafsi zote zimepatwa na uoga. Unapodondosha lolote wakati huyo nafsi zina uoga, ni rahisi kunasa yale ambayo yatakayesemwa hapo yakaingia ndani ya nafsi. Aidha wakati ambapo watu wako kwenye furaha kubwa, mathalan siku ya masikukuu Eid, au nyakati ambazo wako katika jambo limewakusanya, ndoa na mengineyo, kitu cha furaha, mahala ambapo mtu anaweza akaambiwa jambo pakawa wepesi wa yeye kusikia jambo kama hilo. Au msimu fulani za ibada ambayo inapatikana mara kadhaa katika maisha ya Waislamu, mfano Ramadhan au Jumaa, au kuna siku imetokea siku ya Arafa, pametokea jambo fulani la ibada ambalo linapelekea nafsi zote kushtuka kwa jambo lililotokea la ibada. Unafanya kama ni muda maalum wa kuwakumbusha watu. Kwa jumla, mawaidha yawe na wakati maalum, si kwamba mtu muda wake wote ni mawaidha pasina kuchagua muda maalumu wa mawaidha yake. Katika sababu ya pili ya kuonyesha mawaidha mazuri au kigezo cha pili, ikhtiyar al-uslubi al-munasibi laha, yani mtu kuchagua njia au uslubu inayonasibiana na mawaidha yake. Katika uslubu za mawaidha, na ni nyingi, mtu unaweza ukachagua, je, katika uslubu nitaitumia kwenye mawaidha haya kwa huyu ninayezungumza naye niweke kisa kitamuathiri zaidi, kwani yeye huathirika sana kwa visa, au nilete hadi mazungumzo ya targhib wa tarhib, ya kumkhofisha na kumpendekezea janna na kumkhofisha na moto, au nilete fukahat katika mazungumzo yangu, niweke mazungumzo ambayo yanaweza kupelekea mtu kutabasamu na kucheka ndani ya mawaidha yangu, nilete khitabu muathir, khutba kali ya kuwashtua watu ndani ya mazungumzo yangu, nilete isharati zakia almafhuma, nilete kuleta ishara fulani fulani za akili za kuwaonyesha watu, mithali za akili za kupelekea watu kuelewa. Katika mawaidha yangu nitumie kuwakumbusha watu neema sana za Allah walionazo, mfano kuwakumbusha neema Mwenyezi Mungu amewapa. Mungu amekupeni kadha, amekupeni kadha, amekupeni kadha, amekupeni kadha, amekupeni. Unawaonesha neema zao, kisha baadaye unakuja kuonesha hatari ya neema kuwatoka iwapo wao watafanya kosa kadhaa unaitaka kuwakemea. Aidha unawaonyesha adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizowashukia kaumu kadhaa na kadhaa na kadhaa pindi walipofanya kosa fulani. Kwa hivyo iwapo sisi tutafanya kosa hilo, pengine na sisi adhabu itatushukia. Ni uslub ambazo mtu unaweza kuwa unazichagua zinaambatana na hali ya wale umewaona katika kuwafikishia uzitumie. Aidha unaona unapenda kutumia uslubu nyingine ya kuleta mifano mbalimbali, manabii walivyokuwa na watu wema walivyokuwa, watu waliotangulia walikuwa vipi, kwa mithali ambazo zitawapelekea watu kuzindukana na kuelewa. Hizi ni uslubu ambazo unaichagua ile ambayo unaiona hii na ufahawa, ndio unaitumia katika kufikisha kwako, ili mawaidha yako yawe ni mawaidha mazuri katika kufikisha.
Halafu jambo la tatu katika vigezo vya mawaidha mazuri, ikhtiyaru almakani almunasibi laha. Mawaidha mazuri huwa mazuri unapoyachagulia nafasi nzuri, nafasi nzuri ambapo patakuwa utulivu, patakuwa ukimya, utasema na watu wakakuelewa, na iwapo hawakukuelewa wakakuuliza. Pawepo na mahala ambapo utapochagua kwa ajili ya mawaidha hayo. Hii pia ni moja katika mawaidha kuwa mazuri. Halafu kigezo cha nne katika alama ya mawaidha mazuri, antakuna khalisatan lillahi ta'ala laysa fiha riya wala sum'a. Haya mawaidha uyatoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyoni mwako usikusudie jambo lingine lolote, kutaka nisikike, kutaka watu waone, watu wasikie, isiyo malengo ni hayo, kwa sababu ikiwa haya ndio malengo mwanzo tu wewe kuzungumza au kuwaeleza watu, haya mawaidha hayawezi kuwa mazuri, kwa sababu nafsi zitayakataa, nafsi zitayachukia, kwani yale ambayo yatakuja hayana ikhlasu ndani yake, hayawezi kujenga kitu katika akili za watu. Kwa hivyo wewe mfikishaji uwe umeiandaa nafsi yako kwamba haya mawaidha ninayatoa na kusudia kwa ajili ya Allah kuwageuza ndugu zangu, kuwahimiza ndugu zangu kufanya jambo zuri kadhaa ambalo linaonekana lina umuhimu, au ninataka kuwakemea ndugu zangu jambo kadhaa mbaya ambalo ni baya kwao. Ukatumia nia hiyo kwa ajili ya Allah, halafu ukatumia usulubu hizi, huwa ni moja katika sababu ya kuwafikisha watu katika lile ambalo unakusudia kulifikia. Halafu jambo la tano katika kutaka mawaidha yako yawe mazuri, antakuna alhalatu nafsiya lidaiya mustaqiratan wa hadia, iwe hali yako ya nafsi imetulia. Yaani usendi kumlingania mtu na we mwenyewe uko na hali ya wasiwasi ndani ya nafsi yako, au haujiamini, au hauamini kwamba yale utayemwambia atakukubali. Wewe mwelekee, umwambie na huku unatarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atafanya sababu ya kufikisha makusudio yako na lengo lako katika moyo wake. Usina wasiwasi, utulie, huwa umetulia na umepoa katika kumfikishia. Wakati mtu atapokuwa amekusanya haya matano katika mawaidha yake, basi mawaidha yake bila shaka yatakuwa mazuri. Mawaidha yawe na wakati maalumu, ayatafutie uslubu mmoja katika uslubu nyingi tumetaja hapo, achague mahala ambao panayofaa na kukubaliana na mawaidha, halafu mwenyewe katika kufikisha kwake mawaidha awe ameyafikisha hali ya kuwa ni mwenye ikhlas, kayafikisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba amekusudia faida yoyote, aidha riya au kujionyesha. Tano, hali yake katika kufikisha iwe imetulia, awe ametulia, wala si mtu mwenye wasiwasi wala mwenye pupa au mwenye kutojiamini katika kufikisha kwake, au kutoamini kwamba maneno yake anayasema yatamuathiri mwenye kuambiwa. Asiwe na hali kama hiyo. Halafu atapokuwa ameeneza vigezo hivi tano, bila shaka atayatoa maneno mazuri na yatafikia katika masikio na yataingia katika nafsi ya mwenye kuambiwa mawaidha hayo. Na maduati wanatakiwa katika ufikishaji wao, wanapofikisha haya pawepo kumfuatilia yule unayemfikishia na kuathirika kwake. Kumfuatilia unayemfikishia na kuathirika kwake itapelekea ufikishaji wako na namna unayefikisha na kuathirika kwako usoni anapokuona pindi unapozungumza jambo ambalo linamwathiri na wewe ukaonekana umeathirika, unapozungumza jambo ambalo linamfurahisha ukaonekana umefurahi, inamsaidia kwenda pamoja na wewe sambamba na kukufata, na hilo linapelekea yale unayoyazungumza yanamuingia katika nafsi bila usumbufu wowote. Njia tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wajadiluhum billati hiya ahsan, yani kuwajadili kwa njia iliyokuwa nzuri, njia iliyokuwa nzuri. Kabla hatujafika kwenye njia iliyokuwa nzuri, tungali katika hili la mawaidha mazuri ambayo mtu unatafuta kile ambacho kitachofikia kumkinaisha na kumwelewesha au na kumvuta yule unayemwambia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza namna anavyofikisha dawa yake kwa watu, akasema mathali wa mathalukum kamathali rajulin sharada minhu ba'iruhu, Farakadha an-nasu khalfahu faqala sahibuhu da'uhu fa ana a'rifu bihi faakhadha shay'an min khashaishi al-ardi wama zala yudnihi hatta amsaka bihi. Mfano wa mlinganiaji na yule unayemlingania usimwachi, yani jalia umfanye umiliki, maana yake umfuatilie, ndio ile nimetoka kuzungumza, umfuatilie ili aonekane kweli maneno yako yamemtawala, yamemwathiri kiasi ambapo utamvuta mpaka umfikishe katika lile unalolikusudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wangu mimi na mfano wenu katika kukufikishieni ni mfano wa mtu alikuwa na ngamia wake, ngamia akamkimbia, watu wakaenda mbio nyuma ya ngamia huyo wanamfuata ili wamrejeshe, lakini bwana mwenye ngamia akasema mwacheni, mimi najua ujanja wa kumchukua kumkamata ngamia wangu. Akatafuta majani ambayo yule ngamia hupenda mazuri, akaanza kumuonyesha majani yule ngamia, kumwelekeza kwa yale majani na kumtishia yule ngamia. Akabaki katika hali ya kutazama yale majani na yeye anamtishia majani hadi ngamia huyo akaja mikononi mwa yule mwenyewe akamchukua na akamshika. Unaona maana yake daia, unapokuwa umekwisha mwelekea fulani kwa dawa, ni uvane naye, ukae naye, uwe naye ili umwathiri kwa maneno yako. Usichoke katika kumfuatilia, usichoke katika kumwelekeza, usichoke katika kumwambia kidogo kidogo, taratibu taratibu, kwa kufuatisha zile aulawiyati ambazo utakuwa umeziona wewe hadi ufikie katika lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia kwake yeye. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wajadili au kuwajadili kwa ile njia iliyokuwa nzuri. Wajadili kwa ile iliyokuwa nzuri pia ni moja katika sababu zinazopelekea au katika njia zinazopelekea mtu kumfikishia da'wa mwingine akaelewa. Mjadala au kukaa unahojiana na mtu, asli kitendo hiki katika Uislamu hakikuruhusiwa tu moja kwa moja. Ni katika vitendo ambavyo havikuruhusiwa moja kwa moja isipokuwa kwa faida maalum, kwa sababu aljidal madhmumu idha lam yakun lahu faida, yani mjadala ni kitu ambacho kimekataliwa kama kitaonekana hakina faida yoyote. Kwa hivyo uingie katika suala la kujadili maadama una hakika kwamba unazo hoja za kutosha na kumkinaisha yule ambaye unayetaka kumlazimisha kwa hoja ulizokuwa nazo, ili kauli yake ambayo anaichukua aachane nayo. Na hii ni moja katika mambo yanayempasha dai ya kuwa nayo mwenye kulingania, awe na njia za kutumia hoja ya busara na akili, hoja ya elimu. Pia yule mwenye kulinganiwa atakuwa ni katika wale wenye kukaidika kusikia mafunzo, ila ataposimamishiwa hoja kwenye jambo fulani. Hiyo ndio muradi wa kujadiliana nao katika njia nzuri. Kwa hivyo mjadala huu uwe kwa uslubu ambayo inamvuta yule unayemlingania, wala sio uslubu ambayo inamfukuza na inamtenga mbali, inamtia mbali na wewe, au inamfanya akuchukie moja kwa moja. Njia hii ya kujadiliana ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiashiria ndani ya Qur'ani pindi aliposema wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, msiwajadili wale waliopewa vitabu kabla yenu, Mayahudi na Manaswara, isipokuwa kwa njia zilizokuwa bora zaidi. Maana yake utumie njia ambayo itaonekana ni nzuri zaidi katika kumjadili ili aweze kukinaika na kufikia katika kile ambacho unakikusudia. Katika aya nyingine hii katika Suratul Ankabut aya 46, Mwenyezi anasema katika aya nyingine wajadiluhum billati hiya ahsan, na uwajadili kwa njia iliyokuwa nzuri, aya ambayo tulianza naye mazungumzo. Hivyo kwa sababu wale waliopewa kitabu wana hoja ya kitabu mathalan, watapokuwa na hoja ya kitabu ambacho kitabu chao kina taharifu, kina baadhi ya mambo ambayo yalibadilishwa. Kwa hivyo kuwajadili kwa njia ile kuwa nzuri zaidi, tumia njia ya Qur'ani mathalan, ambayo itakuja kumuelewesha kile ambacho yeye pengine ametaka kushikilia katika kitabu chake kwamba kiko sawa, umuonyeshe kwamba hakiko sawa kwa kutumia hoja iliyokuwa nzuri zaidi, ima kutumia Qur'ani au kutumia ilmu. Kwa leo mathalan watu wamesikia kwenye aslul ulum, kutumia ilmu na science ambayo itamfikisha kumwonyesha kwamba lile ambalo ulikusudia wewe silo, kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, Labda kuna batili fulani ameshikilia, unaonyesha ubatilifu wa hiyo batili kwa kumuonyesha usahihi wake kwa kitabu kingine ambacho umekiamini wewe, Qur'ani tukufu, kwamba hili jambo halitokuwa sahihi kwa sura hiyo, kwa njia kama hii. Pia anaweza kuwa huyu ni Muislamu kama wewe, labda ana hoja, pengine hoja yake sio ile ambayo iko sahihi katika kutetea. Tumia hoja yako pasina kuonesha kwamba yeye ni mjinga au hakuelewa, lakini mletee hoja nzuri itapelekea mwenyewe akili kile ambacho anakishika yeye kwamba si hoja kwake, baada ya kubainikiwa na hoja ambayo umemuonyesha. Hii pia ni mojawapo katika njia ambazo utazitumia katika kulingania ili mawaidha yafikie katika uzuri wake. Halafu uslubu ya nne ambayo ilikuja kwenye Suratul Ahzab, alqudwatul hasana, mtu kuonekana unawalingania watu kuwakataza jambo fulani au unawaamrisha jambo fulani, halafu unaonekana kwa watu wale wale wewe ndiye mvivu mkubwa wa kile unachowaita kutekeleza, au unaonekana kile ambacho unawaambia waache wewe hauachi. Hilo ni jambo linakuja kuwa dawa moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikemea na akakataa mtu kuwalingania watu halafu ukawa kile ambacho unawaambia wewe unarejea kinakufanya. Hiyo ni moja katika mambo ambayo Muislamu au wewe mlinganiaji watakiwa kuacha na kupiga vita kabisa. Kama Mwenyezi Mungu, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ni kosa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni moja katika makosa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi kuonekana mnasema yale msiotekeleza. Kwa hivyo uonekane wewe ni mtu wa mfano unapojihimiza swala tano mfano jamaa, wewe uonekane ni mtu unadiriki jamaa. Ukionihimiza watu kusoma Qur'ani, jamani, onekana ni mtu uko mithali katika kuchukua Qur'ani na kusoma. Ukiwahimiza watu kumtaja Mwenyezi Mungu, onekana ni mtu mithali kumtaja Mwenyezi Mungu. Ukiwahimiza watu huruma, onekana ni mtu wa kwanza uko mbele kuwahurumia watu. Hii mifano ambayo utaionyesha wewe ikawa sambamba na yale unayolingania, yanapelekea kuwaonyesha watu kwamba dawa yako imekuja vizuri na inawafaa na inawaingia katika nafsi zao. Hizi uslubu kuzikamilisha na kuwa nazo ni moja katika sababu au katika kutekeleza adabu za ufikishaji. Ni moja katika kutekeleza adabu za ufikishaji, ambapo ufikishaji utapokuwa umekuja kwa sura kama hiyo, utawafikia wale unayowakusudia na watanufaika kwao, na bila shaka wataonekana wenye kusikia na kufuata vizuri. Kisha baada ya hapo utapokuwa umetekeleza njia zote hizi, ni lazima kama dai uwe na njia tofauti za kufikisha dawa yako, uwe na wasaili nyingi za kufikisha dawa yako, sawa na kila zama na kila wakati, kwa sababu dawa haitokuja tu kutoa mawaidha. Kuna dawa itakuwa mazungumzo, utamkusudia mtu wewe na yeye mazungumzo, unamuonyesha ubaya wa kitu kwa njia ya mazungumzo, hiwar, unaongea naye tu mpaka unamkinaisha ubaya wa kitu fulani, pasina kungoja kutoa mawaidha au khutba, mazungumzo tu. Kuna njia labda kumwandikia, hasa hivi leo ni ulimwengu wa utandawazi, kuandika na vyombo au pamekuwa wepesi wa kunukulu na kuandika mambo ya faida kuwapa watu. Uwe na wasaili nyingi, kwa sababu usibaki kwenye wasila moja tu ukagandana kwenye njia moja, pengine wakati huu inahitaji njia tofauti ya njia nyingi tu ambazo unazozitumia na zikawafaa watu. Taadudul wasail, kuwepo njia nyingi za kuwafikishia watu ujumbe wako. Jambo lingine ambalo litapelekea adabu ya dawa kuwa imekwenda vizuri au umewafikishia watu dawa ikawa na uzito, ni wewe kuwa na yakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kunusuriwa, ya kupata nusra ya Allah, kuwa na yakini ya nusra, usiwe na uoga, uwe na hakika kwamba dawa utapoipita njia kuwalingania watu vizuri, bila shaka nusra Allah itakufikia kwa hali yoyote. Hilo jambo pia litasaidia na litarahisisha dawa kuwaathiri watu. Usiwe unawalingania watu na una wasiwasi pengine hii dawa haitawanufaisha, lazima uwe una yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta nusra, kama ilivyokuja katika hadithi, la tazalu taifatu min ummati ala alhaqi mansurin, Watu wataendelea kubaki kwenye haki na watapata nusra. Walinganie watu, na wewe uko na yakini ya nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo pia na wao usiwakatishi tamaa wale unayewalingania, usiwakatishi tamaa. Mathalan watu wenye maasi, unawaambia nyie basi hakuna msamaha wa Allah kwa haya mnayofanya, Allah hawezi kukusameheni. La, lakini waonyeshe kwamba wasikati tamaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala husamehe, ni mwingi wa huruma, kuwapa mategemeo na kitumaini kwamba bado wana nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadiri walivyo bado wana nafasi. Hayo yanakuwa sababu mojawapo ya dawa inayofika kwa watu, inawaathiri na inawatengeneza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya machache ambayo tumeyazungumza kwa muda huyu, na ajalie yawe na faida kwa kila anayesikia na yule mwenye kuyazungumza. Mwenyezi Mungu sote atuweke katika wale wenye kunufaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran ya Sheikh, shukran. Kalimatun tayyibatun sadaqa. Kila siku maneno mazuri ni sadaka. Mtume akaongezea akazungumza kwamba la hasada illa fitnatain rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq wa rajulun ataahu Allahu al-hikmata wa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha.
Allahu akbar.
Kwa kweli Sheikh tunashukuru kwa kutuelimisha katika siku hii ya leo. Kwa kweli hikma inahitajika katika jamii. Bila hikma katika mazungumzo au bila hikma katika jamii, kwa kweli tunaweza kuyapata matatizo, na matatizo huwa yanatokea kwa sababu ya uzungumzaji wa watu bila hikma. Kwa kweli Sheikh, wallahi mawazo nzuri na tunashukuru kwa kweli. Kama kawaida yetu Sheikh huwa nadhani unafahamu hivyo kwa watu wana maulizo moja au mawili, kuna muda kama muda upo kwa kujibu masuala ya watu ambao wako tayari kutaka kuuliza katika siku ya leo.
Naam.
Sijui kama uko na muda Sheikh wa kuweza kutujibia masuala la.
Muda upo, hakuna wasiwasi kama kuna mchango, kuna ulizo, kuna shida. Naam.
Naam, ndugu zangu, twakuombeni kwa kweli simu zenu zisalie kwenye ukimya, ili kwa wale ambao wana maulizo waweze kuuliza maulizo yao na vile vile waweze kufahamika kwenye maulizo. Na kama taratibu za kila siku au kila wiki huwa tunafahamisha watu waweze kuituma mijumbe midogo katika namba zifuatazo. Namba ya Sheikh Omar ni 202 262 5134, au namba ya Sheikh Salum ambayo ni 512 627 7009. Na vile vile ikiwa kuna uwepesi wa kuagiza kwangu, inshallah namba zangu ni 203 6872836. Tuma ujumbe wako mchache ili tuweze kuweza kufungulia simu yako au tuweze kusoma ujumbe wako kwa shekhe, na shekhe inshallah atakuwa mwepesi wa kuweza kujibu ulizo lolote ambalo utakuwa umeliandaa. Swala la kwanza linatoka kwa shekhe wangu ndugu yangu Hakizimana Musa, wengine tunamjua kwa jina la Moji. Karibu Shekhe Moji, tafadhali.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndiyo. Nianze kwa kutoa shukurani nyingi za dhati kwa Sheikh Ali Sompwe. Wallahi sijui niseme kitu gani kwa mada na zawadi ambayo umetuachia katika siku hii ya leo. Naweza nikasema ni kama Mwenyezi Mungu kakutuma au kakuotesha utupe zawadi hiyo.
Wallahi nitakuwa sina mengi isipokuwa tu labda nikuombee dua kwa Mwenyezi Mungu, elimu hiyo aiache katika kifua chako iwe yenye manufaa na akupe umri mrefu ya Rabbi,
Amin. Amin. Amin.
uweze kabisa kusimamia Uislamu.
Amin. Amin.
Mimi nina maswali kama mawili matatu, lakini maswali yenyewe naona kama vile yanafanana fanana. Kwa leo kutokana na mada hii, labda ningeomba hata ndugu zangu wote wa Halaqah wangeniachia tu mimi niulize maswala kama 10 tu, alafu kama ni malipo mimi niwalipe, maana nilikuwa na maswali mengi sana kutokana na hii mada.
Ndio.
Mada hii shekhe, wallahi ulikuwa unastahili hata unywe maziwa, sijui unakunywaga maziwa, sijui wewe unakunywaga tu soda.
Allah kubariki inshallah. Khair inshallah.
Ne. Mimi naona katika ulimwengu ambao tumohemo shekhe, mashekhe wamekuwa ni wengi, walinganizi wamekuwa ni wengi, na hizi taratibu zote namba mlizotupangia 1 mpaka kwenye 5, sidhani kama kuna wenyewe wanakumbuka au kuna moja hata inazingatiwa. Labda nianze hivi, kama sheria za dini ichukuliwe hatua ipi iwapo shekhe atalingania watu kinyume na hikma, ambalo ni jambo la kwanza ambalo umelizungumzia. Shekhe anazungumza walingania watu, lakini maneno yake yote ni kwamba anatumia na maneno makali, matusi, yeye akijua kama ndo anasema anatoa haki, anasema haki, haogopi chochote, lakini maneno yanakuwa ni yako kinyume na hikma. Sasa sisi kama Waislamu tuchukue hatua gani, au dini yetu ya Kiislamu inatufundisha nini iwapo shekhe atakwenda kinyume na hikma? Hilo ndio kwa swali la kwanza. Na la pili la haraka haraka, shekhe iwapo atakuwa amewalenga watu katika mawaidha yake, akatafsiri aya, akatoa aya, alafu tafsiri kwenda kinyume, kutaka tu impeleke katika malengo yake, au kasema hadithi ambayo sio hadithi, ni maneno tu ya mtaani au maneno ya Mwarabu au ya kwake mwenyewe, kwa kutaka nini apitie tu, akisema ni hadithi watu akinaike. Ikiwa shekhe huyo ataendelea kulingania kwa mtindo kama huyo, kama Waislamu au kama sheria ya Kiislamu, dini inatufahamisha kitu gani shekhe wangu? Labda nisimamie kwa hayo masuala mawili, alafu nitatoa fursa kwa wengine, na muda ukiweko nitauliza wengine maswali insha Allah.
Naam.
Asalamu alaykum.
Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam.
Barakallahu fik. Allah kujazi kila la khair inshallah.
Amin, amin ya Rabb.
Kuhusikana na suala la kwanza. Naam. Hello?
Naam, tunakusikia Sheikh.
Naam, nakusikia shekhe.
Kuhusikana na suala la kwanza la mtu anayetumia dawa maneno makali mazito, maneno ambayo ndani yake kuna ulaini katika kuwaelewesha, kuambia watu, mpaka watu pengine wanachukia au hawafurahishwi na maneno hayo, labda wakati wa kufikisha kwake. Mara nyingi sana hilo linatokana na alivyo huyo mfikishaji. Mimi nitasema kwamba iwapo dai atakuwa ni hashin, yani ni mtu mkavu, hataki kulainika, huyo aachane na kazi ya kulingania, kwa sababu kazi ya kuwaita watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inahitaji ulaini sana, inahitaji ulaini, inahitaji mtu awe mlaini, na uslubu ya ulaini inakiyayusha hata kile kizito na kigumu. Lakini akitumia njia ngumu nzito kavu, itapelekea yale maneno ambayo yanayesemekana au unayemwambia maneno yale aone kama unamchoma kwa maneno yale na hata kukimbia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ambia Mtume, laiti ungekuwa wewe ni mtu mkavu wa maneno, mwenye maneno magumu mazito, watu wangekukimbia. Lakini Mwenyezi Mungu akasema, yani kulikuwa neema ya Mwenyezi Mungu kwa mtume, mtume akawa nani? Akawa mlaini, akawa mlaini, mlaini wa maneno. Yani kuwa na ulaini wa maneno sio kwamba utakuwa umeacha kuzungumza yale ambayo yametajwa katika dini, adhabu hazitotajwa. Mtu unaweza ukazungumzia masuala ya adhabu ya jahannam, adhabu ya kaburi, ukaeleza, lakini kwa lugha na uslubu laini, hata mwenye kusikia akaona kwamba wewe yani Umezungumza kitu kizito sana, lakini pasina kumfikisha mtu katika ule uzito na ukavu ambao tutautumia. Kwa hivyo akipatikana mtu kazi yake ni kuwalingania watu tu kwa njia hiyo ya ukavu tu na ukaidi, akiambiwa halainiki, anasihiwe, kwa sababu ma yufsidu akthara mimma yuslihuhu, yani akuja kuharibika katika kufanya kwake hivyo ni mengi kuliko yale ambayo anayatengeneza. Kwa hivyo anasihiwe, apewe ushauri, watu wa dini wamsogelee wenzake, wasimsemi pembeni kando, wamfuate na wamuonyeshe kwamba uslubu anayekwenda nayo hiyo haitofaa na haikubaliani na kazi yenyewe ya kulingania. Katika nasaha, insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia huyu atalainika na atabadilika. Na yeye ameifanya hiyo kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni lazima anasihike na asikie yale ambaye anayeambiwa kwa nasaha, kwa ajili ya faida ya Uislamu na Uislamu. Ama yule mwingine ambaye anayetumia rai yake au maneno yake au maneno yoyote tu na kuyanasibisha kwa mtume au kwenye dini, aidha anaichukua aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kuifasiri kinyume na makusudio yalivyo, huyu kwanza anapata madhambi. Kwanza muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapozungumza kinyume na ilivyo tunaandikiwa makosa. Kwa hivyo hilo kwake ni aelewe, mtu atapoeleza jambo mathalan akaleta tafsiri ya kinyume aya ya Qur'an tukufu au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaileta kinyume, au akaleta mafunzo si hadithi wala si aya ya Qur'an akanasibisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa Mtume, huyo amepata madhambi katika kitendo chake kama hicho. Kwa hivyo amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale watamuona au watamsikia katika kitendo hicho, pengine yeye alidhani ni hadithi au alidhani ni aya au alidhani tafsiri aliyotoa ndio sawa, vizuri wamweke kando, wamuonyeshe kwamba hili jambo si zuri, sivyo, aya hii tafsiri yake ni kadha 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 na malengo yake ni hivi, hapo uliposema ulikosea. Kwa kuwa binadamu wote ndivyo, tunapatia na tunakosea, na hasa ikiwa katika jambo hili kubwa sana la dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukosoana na kukumbushana ni jambo la faida zaidi. Yeye inakuwa ndio bora zaidi kutumiwa kuliko njia nyingine yoyote kabla hamjamnasihi na kumshauri. Wallahu a'lam.
Naam.
Naam, shukran jazila.
Shukran Sheikh Musa, shukran Sheikh kwa kuweza kujibu ulizo hilo. Ulizo la pili nilikuja katika njia ya text, nitajaribu kulisoma insha Allah ili tuweze kuelewana. Ulizo ni kwamba mtu anauliza anasema, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sheikh Ali Sompwe.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa muda wako na kutunufaisha kunako mada hii muhimu. Kwa kweli nimefurahi sana ulivyofikisha mada hii. Sasa swala langu ni hili: je, hii kauli ya kwamba balighni walau aya ni kwamba kila Muislamu anao haki ya kulingania pale tu anapoijua aya moja au zaidi, au ina maana nyingine? Naomba utufidishe. Mwisho wa ulizo, Sheikh.
Naam. Naam. Ndio. Kulingania inatakiwa kwanza tuelewe kulingania ni nini. Kwa sababu kuna tofauti ya kulingania na kuna tofauti ya kutoa hotuba au kutoa mawaidha au kutoa darsa. Kutoa darsa ni kuwapa watu mafunzo, ni njia mojawapo katika njia za kulingania. Kutoa hotuba ni njia mojawapo katika njia za kulingania. Kusomesha ni njia mojawapo katika njia za kulingania. Ama kulingania maana yake ni kumfikishia nduguyo Muislamu lile jambo zuri analolipenda Mwenyezi Mungu, na kumtahadharisha nduguyo Muislamu jambo mbaya Mwenyezi Mungu analokataa. Hii ndio kulingania. Yaani unamfikishia mtu jambo zuri au unamkemea mtu jambo mbaya, unamuonesha mtu njia nzuri au unamtahadharisha mtu njia mbaya. Hii kazi ya kulingania, kwa maana hiyo ni wajibu ya kila Muislamu, ni wajibu kwa kila Muislamu, ambayo haiambatani na kwamba mtu mpaka awe na elimu kubwa Awe ni shekhe au ni nani, maadama wewe ni Muislamu tu, basi siku hiyo hiyo umekuwa Muislamu, na siku hiyo umekulazimu kufaana na mazuri na kuwaambia watu mazuri. Na kuambia watu mazuri na kuwakataza watu mabaya, hii ni wajibu ya kila Muislamu. Na hapa ni tofauti na kutoa mawaidha, na hapa ni tofauti na kutoa darsa, hapa ni tofauti na kufundisha. Kulingania inawezekana hata kwenye maneno ya kawaida, mazungumzo ya mzazi na mtoto, ukawa unamlingania, unapomwonyesha mambo fulani yasiyofaa na unamwelekeza kwenye mambo mazuri na maadili nzuri, ni kulingania. Kwa hivyo kulingania si mpaka kwamba mtu awe ameipata degree na degree. Kulingania kwa Muislamu maana yake wafikishie watu maadili ya Uislamu kwa kutumia ulimi wako na kwa kutumia vitendo vyako, ili wewe uwaonyeshe watu Uislamu ni kitu gani, unataka nini, unakataa nini. Na hiyo ndio wajibu ya kila Muislamu, na ndio moja katika sababu huyu umma Mwenyezi Mungu ameuweka kuwa bora kuliko umati zote, kwa kuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanaamrisha mema, wanakataza mabaya. Lakini sasa katika njia pia za kulingania ndio inakuja kutoa darasa la dini, kujifunza masaili za ilmu, kujadiliana masuala tofauti. Haya ni katika utaratibu wa kulingania. Ama maana ya kulingania ni kumfikishia kila Muislamu jambo zuri. Kwa hivyo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu japo aya moja kwa watu. Kwenye riwaya zingine Mtume anasema faruba muballighin au anusami, pengine yule anayefikishiwa kule akawa mwenye kuzingatia kuliko ule alisikia mara ya kwanza. Unaweza ukasikia jambo lisikuathiri, lakini pale ulipokuwa mwepesi wa kwenda kulimwambia mwingine akaathirika zaidi kwalo na akatenda zaidi kuliko wewe ulisikia mara ya kwanza. Ndio maana yake. Kwa hivyo tunaposema kulingania hivyo ni mtu kufikisha mazuri ya Uislamu kwa watu na kuonyesha mabaya Uislamu unakataa kwa watu. Hii ni kazi ya kila Muislamu. Naam.
Shukran Sheikh, nadhani aliyeuliza kaelewa, na kama atakuwa na tatizo insha Allah anaweza akatuandikia kwa mara nyingine tena ili shekhe aweze kumfundisha kwa zaidi. Lakini nadhani kwa kweli shekhe, wallahi umesharehesha vilivyo na Mwenyezi Mungu akubariki.
Inshallah.
Swala la tatu linatoka kwa ndugu yetu shekhe wetu mwalimu wetu ambaye anatufundisha mara kwa mara tukumhitajia, Shekhe Songoro Mustafa kutoka Tanzania. Nitalisoma ulizo lake, anasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpendwa mheshimiwa shekhe wangu, nakupenda sana kwa ajili ya Allah. Ulizo langu shekhe wangu, nilishuhudia ukinialika chuo kikuu cha Burundi pale tulipozungumza na wanafunzi wa Kiislamu. Ukweli kulikuwa na raha licha ya maulizo mazito kutoka kwa wasomi hao waliouliza. Swala ni hili: je, hauoni kuwa sasa kunahitajika mikutano mfano wa ile na wasomi wasiokuwa Waislamu ili nao wafikishiwe neno la Allahu, huku tukichangia nao tari? Mwisho wa ulizo. Asante, Allah akujaze kheri. Naam, karibu Sheikh.
Amin inshallah. Mashaallah. Naam, naam ndugu yangu Sheikh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuandikie ujira na akupe mapenzi yake kwa namnavyo umetia mapenzi kwa ndugu yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa ukarimu na fadhila, atujalie sote katika yale yanayopenda na kuyaridhia.
Amin. Amin.
Kuhusiana na suala ambalo umeulizia kwamba kuwepo haja ya kufanya mikutano muhimu ya kuwakusanya wasomi wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu kwa minajili ya kufikisha Uislamu kwao na kuwasikilizisha wauelewe Uislamu. Wallahi jambo hili ni jambo linahitajika sana, bali ni jambo ambalo laiti lingepa uwezo na namna ingelikuwa inawezekana, ni jambo la kudumu kwalo kila mara, kwa sababu katika njia ya kuwakutanisha watu na kubadilishana fikira, ni kusambaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vikao kama hivyo ambavyo hapa kwetu tunapovifanya katika chuo kikuu mara nyingi, na hivi sasa alhamdulillah wepesi umekuwa mkubwa watu kufanya vikao kama hivyo, na hata zaidi ya hivyo kuweza kutembelea hata katika sehemu za muaskarati za jeshi na polisi kuwafikishia ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni moja katika njia zinazidi kufanya Uislamu upanuke sana, hasa hapa kwetu. Kabla mambo haya hayajafanyika, watu hawajachukua uslubu hizo na dawa zikiwa misikitini tu, ilionekana Uislamu ni dini tu ya wazee na watu katika mitaa ya Kiswahili ya Kiislamu. Lakini leo alhamdulillah Uislamu umekuwa ni kitu ambacho kinatambulika kwa kila mtu, wasomi na wasiokuwa wasomi. Watu wanaona kwamba Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa si kile kitu ambacho tena watu walifikiria kwamba ni jambo la watu fulani na kundi fulani. Kwa kweli maoni yako na fikra zako ni sahihi. Kuna haja ya vikao kama vile vya kuwakusanyisha wasomi, sawa wasomi wa Bujumbura kwa peke yake, na aidha wasomi hata kwenda zaidi ya hapo, wasomi wa kanda nzima ya Afrika Mashariki. Kuna haja Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, watu wawe na vikao kwa pamoja katika kujadiliana na kufikishiana mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii inaenda kutiana nguvu kwa pamoja. Ulimwengu wa leo ni alamu takatulat, ulimwengu wa mkusanyiko, kila mtu anatafuta nguvu kwa mwenzie. Kwa hivyo, na hata daia, unapofanya kazi lazima kazi yako iwe na ushirikiano kwa watu wengine. Inapokuwa na ushirikiano kwa watu wengine, hutochoka zaidi, na athari ya kazi yako itakuwa kubwa na faida zake zitakuwa kubwa, kwa sababu pale unapokosea watakusahihisha, na pale ambapo haukupatia zaidi watapelekea upatie zaidi. Wallahu a'lam.
Naam, shukran. Nadhani mwalimu wangu Sheikh wangu Sheikh Songoro ameelimika zaidi wallahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ninayo maulizo mengine mawili tu kama ungali bado ungali na muda Sheikh.
Naam, kuna shida inshallah.
Naam, swala la kufuatia linatoka kwa ndugu yangu Sheikh Isa kutoka maeneo ya Virginia. Sheikh Isa, tafadhali. Karibu Sheikh Isa. Isa, kama unanipata karibu Sheikh, linyako iko wazi.
Naam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Sompwe, fadilatu Sheikh, asabakumullahu khaira aljaza. Nilikuwa nataka tu kukushukuru kwa mawaidha ya leo. Allah akujaliwe akuwekee katika mizani hasanati inshallah, kutanishe sisi wote huko peponi.
Amin.
Maswala nitaka kuuliza tayari Sheikh Moji alishayagusia, kwa hiyo sina ulazima tena sana. Labda Allah akitujalia tutakutana tena tutaongea.
Naam.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum.
Allah barik inshallah wa iyyakum ajma'in. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh Isa. Swala la kufuatia linatoka kwa ndugu yangu Sheikh Hakizimana Musa Moji, analo ulizo lingine inshallah nataka kuuliza Sheikh. Karibu Sheikh Musa. Tafadhali.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, niko na lingine limoja hapa, nimewaambia vijana wangu niko na mengi, lakini sasa naona wakunipa fursa ya mengi, wangeacha kuuliza nikauliza mimi mwenyewe, lakini yote kheri. Naona umegusia mambo hapa mengi sana. Haya mambo yalikuwa kabisa ni mambo makubwa mazito, pamoja na kuwa labda muono wa watu tutakuwa tuko tofauti kutokana na muda wa dawa, nafasi gani mtu anaweza kuitoa dawa, ni vipi mtu anaweza kuitoa dawa. Lakini dawa sisi tumekuwa tumetolewa wakati ni wakati. Mimi nilikuwa na hadithi moja ambayo mara kwa mara tunaisikia kwa wale ambao ni wenye kulingania, na ndio nilikuwa nataka kwanza unitafsirie hii hadithi, alafu tuiweze kuielewa ni wakati gani hii hadithi inaweza ikatumika. Hadithi yenyewe inasema ni man raa minkum munkaran, Yule ambaye atakayeona jambo libaya alibadili au aliondoe kwa mkono wake, sababu imekuwa mtu anaweza kuja hata kwako akakuta yuko kwako, aona pengine jambo libaya anataka aliondoe hapo, au pengine serikalini mtu kaingia. Mimi nilikuwa nataka ututafsirie hii hadithi shekhe, utuambie ni wakati gani mtu hilo jambo libaya unaweza ukaliondoa kwa mkono wako au kalisemea au kalichukia moyoni. Naona litakuwa limetosheleza swali langu insha Allah. Assalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Naam, hadithi hii ni hadithi mashuhur sana na inaeleweka sana na maduati wengi wanaizungumza, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisanihi wa in lam yastati fabiqalbihi wa dhalika dhafu al-iman. Yeyote ataona jambo baya, jambo la kuchukiza, alibadili kwa mkono wake, kama hakuweza alibadili kwa ulimi wake, na kama hakuweza basi asikitikie moyoni mwake, na hiyo itakuwa ni udhaifu wa imani iwapo alikuwa na uwezo wa kulibadili kwa haraka ya juu ya hiyo au kwa uslubu ya juu ya kusikitikia moyoni, yeye akawa amesikitikia moyoni tu na hali alikuwa na uwezo wa kubadili. Ni udhaifu wa imani, ndio maana ya hadithi. Sisi watu wengi dhani kwamba iko na ishkali, udhani kwamba iko na tatizo, na mpaka kuanza kutafuta baadhi ya tafsiri huku na kule, lakini hadithi haina tatizo, isipokuwa tatizo pengine linakuja kwa watu wenyewe, pengine mwenyewe mwenye kuisoma hiyo hadithi au mwenye kuisikia hiyo hadithi. Mara nyingi tatizo linajikita au linapatikana pale yule mwenye kutaka kuisikia hadithi hii kuona kwamba yanayoombwa kubadilishwa mara nyingi yako kwa mwingine. Mtu anapohisi kwamba yanayoombwa kubadilishwa ni yako kwa mwenzie asiyokuwa yeye, kwa hivyo ndo anaji vipi nitaenda kubadili kitu kiko kwa mtu kwa mkono wangu vipi? Unaona sasa. Lakini mtu akianza kuelewa hadithi kwenye nafsi yake mwenyewe, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, akaanza kujihisi mwenyewe yeye atayaona miongoni mwenu ovu lolote alibadili kwa mkono wake. Jambo ambalo umeliona kwako mwenyewe wewe, ukilibadili kwa mkono wako wewe mwenyewe kwako kwenye nafsi yako, kutakuwa madhara. Lakini pale unapofikiria kwamba anayeambiwa au madhara yale yatakuwa kwa mtu fulani, ndio maana unaona kwamba nitaenda aje kubadili mabaya yako kwa fulani kwa mkono wangu. Lakini hadithi imemchukua mwenye kujisema na imemchukua mwenye kuambiwa. Yawezekana huyo mwenye kusema kuna ubaya au kuna jambo baya liko kwake yeye, hivyo inabidi mwenyewe utumie mkono wake kulibadili hilo jambo kwake mwenyewe. Mathalan, wewe mwenyewe umejikuta kwako kuna jambo halifai, ligeuze kwa mkono wako. Hapo haitahitaji kwamba labda nitakuwa nimefanyaje haja nisi haki ya watu, maadamu linakuhusu mwenyewe utalibadili, na hapo hadithi itakuwa haijawa na ishkali yoyote. Lakini pale ulipofikiria tu kwamba ubaya utauona kwa mwenzio na kwako labda pengine ubaya hautaonekana, mawazo yakaja, vipi mimi nimemkuta mtu yuko na mathalan anasikia muziki, anasikia mwimbo, nitavunja redio yake vipi mimi wakati redio na haki la. Sasa faradhisha umejikuta wewe mwenyewe wewe ubaya uko kwako mwenyewe, inabidi ubadili kwa mkono wako, na kama hutoweza huyu utamwambia sasa, labda umekuta ubaya huko kwa mwingine, utasema kwa mdomo. Unaona? Kwa hivyo maana ya hadithi haijawa kwamba eti ina tatizo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuonyesha daraja za kuathirika kiimani kutokana na jambo lote ovu limepatikana. Jambo ovu kwa Muislamu mwenye imani, imani isimwachie akubali lile ovu kupita tu hivyo. Maadama una uwezo, una daraja kufikia kusimamisha lile ovu, tumia huyo uwezo utaokuwa nao, ovu lile lisimame kwa muda ule ambao wewe umeona. Lakini uwezo wako ikiwa haufikii daraja ya kulisimamisha likasimama kabisa, basi ulimi ulisemee kwamba hili jambo jamani, jambo limetendeka sivyo, Mwenyezi Mungu amelikata kwa uslubu nzuri ile ile tumeeleza, si jambo zuri. Pengine uslubu nzuri ikitoka likaelekezwa kwa ule mwenye kulitenda, atakinaika na ataacha, au ikiwa atalitenda leo, mara nyingine pengine akaliacha. Unaona haya, hilo pia ikionekana kusema naye haijawezekana, pengine maukifu haikukuruhusu wewe kusema, basi utoke kwenye nafasi hiyo na moyoni umesikitika, umekuwa katika hali ya kutoridhika. Ama ishara ya Mtume wa dhalika adhafu imani, kwamba hiyo ndio imani ya dhaifu. Ni pindi daraja ya juu ya hapo utakuwa unayo, lakini haukuitumia ukatosheka na ile daraja ya chini. Lakini ikiwa haukupata cha kusema, haukupata cha kuzuia, lakini uwezo unao wewe ni kunung'unika moyoni. Mwenyezi asema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataa illa wusaha. Allah akalifishi nafsi ila kiasi cha jinsi Allah ameipa hiyo nafsi, kiasi cha nguvu imefikia hiyo nafsi. Kwa hivyo kuona jambo ovu mathalan limetendeka, Muislamu ukaliona usilifurahii, hiyo akala takdir, daraja ya chini, usilifurahii. Na kama uwezo wa kuweza kulisemea utakuwa jisemee, na kama uwezo wa kuliondoa mwenyewe liondoe, ikiwa utakuwa na nguvu ya kufikia kufanya hivyo. Ndio maana ya hadithi. Lakini hadithi haijasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, ukawakuta watu pengine wako wanafanya maasi yao wenyewe hapo, na wewe ukaanza kuchukua fimbo na bakora unaanza kuwachapa fimbo. Mtume alisema kubadili kwa mkono wako utakuwa unaharibu dawa, kwa sababu dawa haitembei kwa sura kama hiyo. Dawa inatembea kwa njia zile tulizotaja na tukaeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya lililokuwa kubwa zaidi ya hilo, au alimwacha mtu kafanya kubwa zaidi ya hilo. Mtu kaja msikitini, kenda pa kwenye pembe ya msikiti kule akakojoa, maswahaba wakasimama wamtandike. Mtume akamwambia dau, mwacheni. Kama Mtume anamwona huyu ni mjinga, mpaka kutoka nje aingie msikitini akojoe, huyu ana ujinga kiasi fulani mpaka kufanya jambo hilo. Kwa hivyo kumpiga na ule ujinga wake, hataelewa kitu, atakimbia tu, na pengine hatojua kukojoa msikitini makosa au hataona uzito wa kosa lake. Kwa hivyo Mtume akamwambia dau, mwacheni. Na hikma ya Mtume sallallahu mwacheni pia ni kutaka madhara makubwa yasitokei. Kwa hivyo usiende ukazushe kitu kikaleta madhara makubwa yakaleta athari mbaya zaidi. Yule jamaa pale alikuwa akikojoa, akisukumwa pale atakimbia msikiti mzima, haja ndogo ikatapakaa msikiti wote. Sehemu ambapo wangesafisha kwa dakika 3 watajikuta wametumia saa nzima kuusafisha msikiti. Ndio dau, mwacheni sehemu yake hiyo, wala msimbowe. Mpaka alipomaliza msema ariqu alayhi sajdan mimma, mwagieni hapo alipokojoa ndoo ya maji. Tayari msikiti umerudia kwenye tahara yake kwa yale maji yamemwaga sehemu moja. Lakini wangemsumbua, angekimbia huku na kule, haja ndogo ingetapaka msikiti wote, zingekuwa ni kama ndoo kama 10 na au 20 za maji zingemwagwa msikitini, msikiti wote ungeroa na watu pengine hata kuswali si wangefanya. Ikawa hiyo ni hikma ya Mtume. Jambo la pili, Mtume akamuita sasa akamwambia, ya hadha inna almasajida lam tubna lihadha, we ndugu sikia, hii misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu, hazijajengwa kwa kitendo hiki ulichofanya. Kitendo hiki kinatendeka huko haja sehemu za choo, hii ni sehemu tukufu. Kwa ujinga wa yule ulimpelekea kufanya kitendo kama hiki. Kwa hivyo ukiona uovu, kwanza kabla kuwa ndio litakuathiri, lakini jipe fikra kwamba pengine ujinga wa huyu ndio umempelekea kufanya hilo. Kwa hivyo tumia zile uslubu tulizosema katika kutaka kumfikisha kwenye kuelewa na afikie kuona huyu ubaya wa kitendo chake kwa njia zile, kesho ataacha kitendo kama hiki. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh. Nadhani ndugu yangu Sheikh Musa amefahamu insha Allah, na kama tutakuwa pana wasiwasi kunako popote pale insha Allah tutaendelea tunamuuliza Sheikh insha Allah. Swali la kufuatia linatoka kwa ndugu yangu Sheikh Isa Hamidu kutoka Kanada. Sheikh Isa, karibu insha Allah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wangu, ningependa nitoe shukrani sana, Mwenyezi Mungu akulipe kwa ile na elimu unayotupa.
Amin.
Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na familia.
Amin.
Na maswali mawili tajaribu niweze kuyafanya mafupi. Swali langu la kwanza, mada mimi nimeifuatilia kuanzia mwanzo, na kipindi fulani nilipata shida ya simu network, ila nimeweza Sheikh Saleh akanijaribu kuniunganisha. Shukran Sheikh Saleh. Swali langu la kwanza ni katika swala la kulingania watu, umezungumza pointi ambayo ni nzuri sana. Dunia ya leo naona kwamba mashehe wamekuwa wengi sana sasa katika mitandao na kutumia tu hajakisoma mwenyewe akajua kwamba hichi kitu kina ukweli gani au kina uongo gani, yeye ana forward watu 10 20, hajasoma ye mwenyewe, huenda hata haswali, umeelewa? Kwa sababu akifikiria kwamba nikiforward nitapata thawabu. Kwa hiyo mtu anakutumia tu mawaidha ambayo hayana ushahidi wowote. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hii mada uliyozungumzia ni mada ambayo nimeifurahia sana kwa wale watu ambao wanaweza wakawa labda waelewi, umeona, kwa sababu unapomlingania mtu habari ambayo sio kuwa ya ukweli, yule mtu unampotoza, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Hilo ni mimi binafsi nakuwa sipendi mtu akimtumia mambo mengine akipumbavu na kuwa siyasomi, kwa sababu mimi najua kabisa ni kitu gani najua lazima nisome na kina ukweli gani, umenielewa? Hilo ni swala la kwanza.
Naam.
Swala la pili ni kuhusu mashehe nyumbani. Mashehe nyumbani sasa hivi naona kwamba yani kutaka kiki, wamekuwa na tabia ya kuzungumzia swala la wake wa thulatha wa arba, ndio? Yaani nimeangalia katika baadhi ya mashehe sasa hivi wakitaka kiki ile anazungumzia hizo habari. Sasa wanapozungumzia hizi habari, mimi nafuatilia sana, kuna baadhi ya mashehe nawasikia sana, na kuna shehe kapata maarufu kwa sababu ya hizo habari, siwezi nikamtaja jina. Lakini sasa wanapozungumzia swala la wathulatha wa arba hawasemi ukweli na kwa sababu gani mtu una lazima uoe mke wa pili, umeelewa? Mtu anakuambia tu kwamba dunia wanawake ni wengi, wewe unamng'ang'ania mwanamume mmoja, umenielewa? Yule mwanamke ambaye hana mume, kwa nini na yeye asipati mume? Wanasahau kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba hawakuoa mke wa pili wa tatu pasipokuwa na sababu fulani, umenielewa? Dunia ya leo chumvi haijakoza katika chakula, hiyo ni sababu ya kumpa oa mke wa pili.
Ndio.
Kuna baadhi ya mashehe wengi wanawapoteza watu katika hili swala kwa kutaka umaarufu. Mimi hili jambo linanikera sana kwa kweli, shekhe wangu, tunakwambia ukweli, umeelewa? Ni swala ambalo linanikera kwa sababu hawasemi ukweli. Kwa sababu gani mtu anahitaji kumuoa mke wa pili? Umeelewa? Ni kupotoza watu. Inabidi hawa mashehe wa nyumbani waache hii tabia kwa kweli, umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu anaweza akawa ni mtu ambaye anaingia dini, hajasoma dini, akapotozwa na yule shekhe baada ya kusikia kwamba lazima Uislamu unaruhusiwa kuoa mke wa pili.
Ndio.
Yule mtu haelewi maana ya mke wa pili, kwa nini uoe mke wa pili wa tatu? Ndio masala yangu hayo shekhe, shukran jazila. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah kubarik inshallah. Naam. Ni kweli, acha nianzie hili ambalo umemalizia. Suala la taadud, kumleta mke zaidi ya mmoja katika nyumba ya Muislamu ni ruhusa katika Uislamu na si wajibu au lazima, kama baadhi ya watu wanavyofikiria, na wengine wanakwenda kufikia hata kuonyesha kwamba udhaifu wa imani kwa mtu ambaye atabaki na mke mmoja. La, Mwenyezi Mungu hajasema hivyo, bali itakuwa ni kuzua iwapo mtu atahisi kwamba kukaa na mke zaidi ya mmoja ndio ubora katika Uislamu na kubaki na mke mmoja ni kutokuwa na imani au ni udhaifu katika imani. Hili jambo sivyo lilivyo katika Uislamu. Lakini mke wa pili, aidha wa tatu, aidha wa nne, haya yote yameachwa sawa na wasaa wa yule mwenye kuoa na matakwa ya nafsi yake, na namnavyo anahisi mwenyewe katika nafsi yake. Iwapo nafsi yake haijatosheka kwa kumwoa mke mmoja, yaani pengine yeye anaye mke mmoja, lakini mwili wake bado una nguvu za kuhitaji kumpata mke wa pili, sheria ya Uislamu imemruhusu kuliko kufanya mawasiliano ya njia zisizofaa kuoa, na hivyo mke wa tatu hata mke wa nne ambaye ndiye idadi ya mwisho kwa Muislamu. Lakini hiyo hiyo haijawa sababu ya kumrudisha nyuma yule Muislamu ambaye kajihisi nafsini mwake kwamba hatoweza majukumu ya ukewenza, hatoweza kwamba nitapokuwa na mke wa pili nitashindwa mimi kutekeleza majukumu kwa namna yote yalivyo majukumu, sawa majukumu ya huduma, aidha majukumu ya kuwafanya hawa wanawake waishi pasina mmoja kumshambulia mwingine, au pasina mmoja yani kuleta ikawa sababu ya kukosekana usalama katika nyumba, kwa sababu maamuzi yangu pengine yatashindwa kuwa katikati ya hawa wanawake. Unapoelewa kwamba au kuishi hilo linaweza likatokea katika maisha yako, na wewe maamuzi yako pengine yakawa dhaifu, utashindwa kuwa mkati baina ya watu wawili. Hakuna sababu yote ya kukulazimisha mpaka uwe na mke wa pili, na wewe huwezi kuwakusanya. Dini ya Uislamu imeliweka hili jambo tu katika upeo wa ruhusa kwa ule ambaye anataka kutekeleza jambo hilo na uwezo unamkubalia. Hilo tu ndo dini imeeleza hivyo. Ama kulipaza likaenda daraja ya juu mpaka wengine wakafikia kulifanyia kampeni kwamba ni imani na nini, katika hali kama hiyo kwa wengine itakuwa ni kinyume na maelekezo ya dini ya Uislamu. Isipokuwa tuseme kuwa yule mwenye kukataa na kukejeli anaona kwamba ukiwenza katika Uislamu ni unyanyasaji, aidha ni kuwa kutojali haki za kina mama kwa kuwa watakuwa kama wafungwa kwa mtu, akawa na muono kama huyo, huo ni muono wa ukafiri na hauko katika Uislamu, ni muono batil, haifai Muislamu kuwa nao. Lakini Muislamu anafaa kuona kwamba hiyo ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sheria hiyo ni adli, ni sheria iko sawa, na inapotekelezwa inakuja kwa haki mazuri katika maisha ya watu. Sasa ilivyobaki hilo kwenye upeo wa wale wenye wana uwezo wa kuhakikisha hayo mazuri, kwa sababu kawaida kila siku katika sheria ya Uislamu, darul mafasidu muqaddamu min jalbi almasalih, kuziwia madhara ni kitu ambacho kinatangulizwa kila siku kuliko mtu kufikiria kuleta mazuri ambayo hayapatikani. Kwa hivyo mtu akifikiria kwamba kwenda ninaoa wake wengi ni kumaliza wajane, ni kumaliza, ni kupunguza idadi ya wanawake, wakati zile haki hazitekelezwi, jamii ikawa wanaolekwa wanawake, na ndio sababu ya madhara kuzidi, na wanaachwa, wanatengwa, watoto hauwajali. Haya madhara kuonekana yamekuwa mengi, kuchukua msimamo wa kuziwia huwa wakati mwingine ni bora kuliko kufikiria hiyo maslaha ambayo tunaona inaweza kupatikana. Kwa jumla ni kwamba mke wa pili katika Uislamu, aidha watatu au wanne, ni ruhusa ya sheria. Imebaki suala la utekelezaji ambayo linakuwa sawa na upeo na uwezo na nguvu na matayarisho ya kila mmoja katika hilo jambo. Kuna yule ambaye yuslihu zawjatan, wake wawili ndio ni kwake ningekuwa anajihisi vizuri, inakuwa bora kwake wake wawili. Na kuna yule ambaye thalathu zawjat ndio watamfurahisha, huyo bora aende kwa watatu. Na kuna wengine arba'u zawjat, wane. Na kuna wengine la tuslihuhu illa zawjatun wahida, hawezi kuwa na vizuri moyoni ila atapokuwa na mke mmoja. Sio kujipeleka kwa mke wa pili ni muhatara, anajipeleka kwenye hatari. Kwa hivyo tuyachukue masala kwa kiasi, kwa kima kama hicho na kwa daraja kama hilo. Naam. Alafu lile la kwanza ulikuwa umeelezea ni kuhusu, kumbushe kidogo.
Ilikuwa ni kuhusu wanaolingania watu katika njia ya WhatsApp.
Ndio. Aha, hili pia napenda kulikemea, napenda kulizungumza kwa sababu hata kwetu huku nyumbani ili jambo limekuwa na kasi isiyokuwa ya kawaida. Njia za WhatsApp ni njia za kisasa mashallah, tunaweza kuzitumia kwa kufaidisha idadi kubwa ya watu ulimwenguni Uislamu, au kuwa katika magroup, inaweza kasaidia kuwafidisha watu wengi katika Uislamu na kuwatahadharisha madhara. Lakini wakati huo inaweza kuwa njia mojawapo ya mtu kupata sumu pasina kuelewa.
Pindi utapojikuta umeingia katika group ambayo usioifahamu au haumtambui mwenye kuiendesha group hiyo, itikadi yake na imani yake, akawa anasukuma baadhi ya sumu ndani ya group hiyo au ya mtandao huyo, wewe ukawa kazi yako ni kunukulu na kukopi, ukachukua yale ambayo yasiyofaa kuchukuliwa. Na hasa ulimwengu wa leo umekuwa na makundi mengi, watu wengi wanaodai kwamba ndio na hali sio, kwa kuanzia makundi ambayo wanadai haya na mengineyo, mpaka leo imekuwa watu unakuta anakopi na anaiga yale ambayo hayana uhakika wowote katika Uislamu, anatetea mambo ambayo hayana ushahidi wowote, anatetea makundi ambayo uhalali wake kisheria hauonekani kwa njia kama hizo. Ndio maana ni vizuri kama uko kwenye group lieleweke, wanavyuoni au mwanachuoni gani anatoa mchango katika group hiyo, ili uje mchango ambao hauji kuwapotosha watu. Aidha message zinazonukuliwa huku na kule zieleweke, masdari yake ni wapi, zimetokea wapi, kwa kundi gani, kwa watu gani, kwa jamaa gani, ili umma wa Kiislamu usalimike na fitna za maadui na wanafiki, wale ambao wanaivaa nguo ya Uislamu kwa lengo la kuuchafua Uislamu duniani, na ni wengi katika ulimwengu wa leo. Mwenyezi Mungu atustiri na shari zao. Wallahu a'lam.
Naam. Shukran Sheikh, shukran Sheikh Isa Hamidu Simba kwa maulizo yako hayo. Nadhani Sheikh alhamdulillah kakuweka sawa. Nikiongezea tu penye Sheikh alipoishia, wanakueleza katika aya ya kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne, Allah amezungumza in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkihofia kwamba hamtokuwa na uadilifu kati yao wake, basi bakia na mmoja. Na mengi zaidi ni Sheikh kueleza hapo. Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh, wallahi nashukuru na Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu kwa kila.
Allah, barakallahu fikum. Amin inshallah.
Naona sana magharibi inajongelea hapo nyumbani. Nalo suala limoja ambalo linabakia tu kwa ndugu yangu, Sheikh wangu, kiongozi wangu, mwalimu wangu Sheikh Yasin Sefu.
Naam, ndio,
Wala tafadhal mashkur Sheikh.
mubarak inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Salamu rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yangu?
Khairi salam. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena.
Mashaallah, mashaallah,
Naam, Sheikh, kwanza acha nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona ameweza kutukutanisha katika njia hii ya simu, halafu na kutufikisha darasa ambalo ni muhimu hasa mimi naweza kusema kwa upande wangu mimi.
mashaallah, mashaallah, mubarak.
Ukweli Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, akuzidishie umri, akulipe kila lile ambalo unalolihitajia kulipata katika maisha yako, la kheri alikaribishe kwako, na lile la shari alitie mbali.
Amin, amin, amin,
Naam.
amin.
Shekhe, suala ambalo ninalo ni hili lifuatalo. Kama dai
Naam,
ambaye hafati misingi ya Uislamu kama gisi ulivyotufundisha hapa, akalinganiwa kwamba hii kazi acha kwa sababu hujafata misingi na utapotosha watu, akang'ang'ana akasema kwamba mimi kazi nitaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama wewe kiongozi, ni sheria gani au ni misingi gani ambayo unaweza kutumia ili ionekane wewe umekwenda sawasawa katika kumlingania huyu dai? Hilo ndio swali langu la kwanza.
naam. Ni kwamba huyo ambaye asema anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Allah ndiye anatoa malipo, na malipo ya Allah anatoa pindi utapokuwa wewe umetekeleza alivyotaka Allah, na unavyotekeleza kile unavyotaka wewe, Allah hakupi malipo. Kumbe kuambiwa acha, unang'ang'ana kwa kile ambacho wewe unaleta madhara katika umma, unapata madhambi bila shaka, unapata madhambi kwa sababu yale unayoyaharibu katika umma yanakuwa ni makubwa kuliko faida ambazo unataraji kuzipatisha kwa umma. Na ndio hivyo nimesema katika kawaidi za sheria, Darul mafasidu muqaddamu min jalbil masalih, kuziwia madhara huwa ni jambo linatangulizwa kuliko mtu kufikiria kuleta mazuri. Kuwaita watu utakuwa unawaita ni mazuri, lakini madhara ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na njia unazozitumia na uslubu unaotumia yakawa makubwa kuja kufunika hayo mazuri ambayo unataraji wewe kuyahakikisha katika jamii. Kwa hivyo kama mtu huyo atakuwa ni mtu wa kawaida, tatizo linalotupata sisi ni kuambatanisha dawa na darasa na mawaidha msikitini. Na hili jambo mara nyingi watu hata huku nyumbani tunawaelewesha kuwaambia watu, kwani wewe ukamwona mtu tayari kuswala hasali, umekutana naye rafiki yako, mmeishi miaka kumwita nyumbani kwako, mnachangia chakula, mnachangia kahawa, ukamwambia ndugu yangu, wallahi kuna jambo, wewe ni mtu mwema, mtu mzuri, mtu sawa, lakini kuna kasoro moja unayo, Mwenyezi Mungu akustiri, na eti kasoro hiyo ikitoweka utakuwa mtu hatakuwa na mfano wake. Kasoro yenyewe sijakuona msikitini unasali, lakini wewe mtu mzuri. Huyu mtu kesho akaenda kusali, si dawa amefanya huyu? Lakini mtu haoni kwamba hiyo ni dawa mpaka achukue kitabu ende mimbarini msikitini, achukue kitabu asome, kama unavyofanya jamaa tabligh. Mtu anaingia dini leo leo, anachukua kitabu anasimama mimbarini anasoma hadithi. Bila hivyo hajaona kwamba amefanya dawa. Kumbe dawa sio hiyo. Kile alichotaka kwenda kufanya ni kazi somi pale mimbarini, ni fasi ya yule ambaye amezingatia, ameelimika, amehifadhi hadithi, amehifadhi aya, ndio anakwenda kuwafikishia watu. Lakini wewe maadamu upeo wako ni hadithi moja uliisikia, kana mtu kando umwambie, kana yule kando umwambie, mtembelee jirani yako mwambie, mtembelee ndugu yako, ni dawa hiyo pia. Sasa tofauti ya dawa na madarasa na mawaidha, hii ndio inapelekea watu kuona kwamba hajafanya dawa mpaka huyo amesimama mimbarini amezungumza na watu. Na sivyo. Nataka kwa mfano huko kwetu leo alhamdulillah tumeanza dawa yani dawa kwa wazungumza watu kwa mazungumzo ya kawaida. Wallahi tunakwenda kule mfano katikati ya nchi mikoani, unamtembelea tu mtu tu, mnamtembelea, mnazungumza naye, mazungumzo ya kawaida, wewe Muislamu au si Muislamu, lakini unajua Uislamu, ushawahi kuusikia Uislamu? Ah, sijasikia, nielezeni. Mnamueleza Uislamu ni kadha ni kadha. Wallahi wamekwisha silimu kwa njia hii watu mamia. Hakuna muhadhara umetolewa, hakuna darsa limetolewa, lakini mazungumzo katikati ya mtu na mwingine ya kawaida, mtu anahisi mpaka anaona Uislamu ni dini nzuri. Wewe uko na jirani yako unaishi naye miaka 50, miaka 30, hata siku moja hujamwambia linaloambatana dini yako ya Uislamu. Kwa hiyo ndio dawa ambayo anatakiwa kila Muislamu aifanye. Ama masuala ya kuelimisha na kusomesha na kutoa hadithi na aya yabaki kwa wale wenye ujuzi nayo, wasomi, na hivyo itakuwa dini imesalimika, imenyooka, iko kwenye nafasi yake. Kipindi kila Muislamu atahisi zuri na akalifikisha kule anapotaka kulifikisha, na baya akalikemea kule anapotaka kulikemea. Kwa hivyo mtu kama huyo ikiwa atang'ang'ana kutaka kupanda mimbari na kuzungumza aya hadithi au aya kwa sura isiyokuwa ya kawaida, kama kuna viongozi wanaweza kutumia sababu ya kumziwia kwa sababu ya kuziwia madhara kuzidi kuwa mengi. Wallahu a'lam.
Shukran Sheikh, shukran, shukran, shukran. Wallahi nafurahi sana na nashukuru kwa jawabu ambalo umenipa, na nategemea kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa kila herufi ambayo uliyoitamka khairi.
Amin.
Na mambo Mwenyezi Mungu tu atujalie insha Allah nikija Burundi tuonane.
Amin ya Rabb. Insha Allah.
Insha Allah. Baraka alayk.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Alaykum salaam wa rahmatullah. Naam Sheikh, sijui kama bado ngali na muda kwa kuwa na mimi nikizama hapa naona muda wa magharibi umewadia huko nyumbani.
Ndio.
Sijui kama bado ngali na muda kuweza kujibu maswala au
Kulikuwa swala lingine la ziada ili tulifanye la mwisho.
kama hapo sina kwa hivi sasa, sina labda sijui Sheikh Omar au Sheikh Salum kama wana maswala yote yalipokea, lakini kwa mimi sina hivi sasa. Na vile vile sala magharibi nakaribia huko nyumbani.
Naam, Sheikh swali singemwacha Sheikh apumzike na yeye naona ametufidisha kiasi cha kutosha sana.
Haya, insha Allah. Mubarak. Insha Allah, jazakumullahu khair.
Na ujumbe kidogo kutoka kwa Sheikh Isa Hamidu Simba, inaonekana ameridhika na majibu ambayo alimpatia kuhusiana na Sheikh kulingania kwenye njia ya WhatsApp, na wale ambao mashekhe wanatufundisha kusikana kuwa wake wawili mpaka watatu wanne, anazungumza kwamba shukran jazila, Mwenyezi Mungu akulipe kila la khair inshallah.
Naam, inshallah.
Naam, kwa niaba ya viongozi wa halaqah na wana halaqah tunataka kuzitoa shukrani zetu za dhati kwa muda ambao ulio tumia kwa kutuelimisha. Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu, akuzidishie fahamu. Kwa kweli mzidi kuwa na subira katika kuuliza kwetu, sababu tungali tunahitajia kuelimika kutoka kwenu.
Amin.
Wallahi tukikuhitajieni shekhe wangu na kuomba uwe mwenye mwepesi wa kuweza kuitika wito wetu ili uweze kutuelimisha, kwa kuwa tunakuhitajieni inshallah.
Inshallah.
Naam.
Amin.
Kwa kumalizia tu nitakuomba uweze.
Atunufaishe sote.
Naam.
Nasema atunufaishe sote kwa yale yasemekana na atujalie kuwa katika watu wema wenye mwisho mzuri inshallah.
Amina ya Rabbi, amina. Naam, kwa kumalizia tu unaweza kutusomea dua ya kuweza kuhitimisha dawa yetu ya siku hii ya leo ili tuweze kupatia fursa na wewe ya kuweza kupumzika inshallah. Karibu Sheikh.
Inshallah. Naam, atasoma mimi ndio nitasoma, atasoma mtu.
Wewe inshallah Sheikh ni bora zaidi.
Bismillahirrahmanirrahim. اللهم ربنا اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر.
Amin. Amin.
اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا حول ولا قوة إلا بك، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.